Yani wewe endelea kusagala, bado uko kiwanjani. Mama alitoa kauli hiyo kwamba naye mwenyewe basi nirudishie mjukuu wangu.
Ndio.
Yeah. Nikamwambia okay, nimrudishie mjukuu wako, nikumrudishie mjukuu wako huko nyumbani, poa. Ikabidi sasa pale niwe na changamoto, itakuwaje, lini nitapata hela na Yusra nitamrudisha vipi mtaani? Sijui umenielewa vizuri? Nikawa na changamoto hii. Sasa yule mwanangu Ucha akanipa plani. Bwana sikiliza. Hapa niende ubalozini nikaombe msaada. Kama ubalozi wako, kama ubalozi wao wanatoaga misaada kwa wale wananchi wa lile taifa lake. Yaani kwa mfano wewe Mtanzania unaenda kwenye ubalozi wako utapewa pale msaada. Ukiwaambia tu bwana, mimi nahitaji kumsafirisha mwanangu hivi mama yake hivi, yani unamtajia matatizo pale ambayo vitu viko straight, na msaada utapewa, anaweza akarudishwa Bongo. Kweli kabidi siku hiyo sasa nifue, maana mchafu, lakini siku hiyo sasa ndio nikafua viguo vyangu kadhaa kadhaa vyote vilivyokuwa kidogo vyenye muonekano, maana niko tika tika mzee baba, unajua zile, yani niko tika tika, sitamani nanuka jasho, kuoga siogi, si unajua zile, yani unaweza ukapita miezi mitatu sijaoga, yani vuru janki junki mmoja tila lila ntika bonge la junki.
Bonge la junki yani.
Nadhani utakuwa umenielewa ndugu msikilizaji, bonge la junki, si unajua zile vuru vuru tafulani yani. Umeona? Ikabidi sasa nitafute viwalo vya kidogo vyenye muonekano, nikavifuafua pale kesho kwa maandalizi ya kwenda ubalozini. Nywele tafulani siku ile nikamwambia mwanangu Uche nipige pala mwanangu, Uche akaninyoa dongo na nini, yani siku hiyo nikawa niko smart kidogo. Sasa nikafesi ubalozini. Kufesi ubalozini pale nikamkuta msaidizi wa balozi. Balozi mwenyewe hayupo. Nikamkuta msaidizi wake. Balozi kaenda misele na dereva wake wameenda zake, wameenda zao misele yao wanajua wenyewe. Kweli yule msaidizi wa balozi nilimkuta pale ni mwanamke. Nikampa full story ilivyokuwa kwamba nilikuja na mke wangu hapa, mwisho wa siku kanikimbia, maisha magumu, kaamua kunikimbia, sasa hivi anaishi na mtu mwingine. Ndivyo nilivyomuelezea yule mama kule, alikuwa ndo msaidizi wa balozi. Yule kwa sababu na yeye mwanamke, akaona mwanamke ana roho mbaya huyo jamani. Kwa hiyo yani kweli kamwacha kabisa mtoto kakuachia na bado mdogo, nikamwambia kaniachia mtoto bado mdogo, lakini ndio hivyo sasa mimi nafanya mpango hapa tu nikarudishe nyumbani. Si unajua zile kwa bibi zake. Basi sawa. Inabidi nige cheti chake cha kuzaliwa na nini, tumtengenezee pasipoti, alafu tukitengenezea pasipoti na kila kitu tutakusafirishia mtoto, itabidi utupe na address ya nyumbani kule, process hizo tutazifanya na nini. Sawa. Jina lake nani? Nikampa jina sasa la yule bibie. Kwa hiyo yule akawa yani ile siku sasa mimi naondoka nishata walishughulikie swala langu.
Mm.
Yule mama sasa akawa sasa ana story ambayo imemsisimua yani. Alipokuja balozi kutoka misele yake na dereva wake wanarudi, akamwambia bwana, kumbe tunaishi hapa, kuna Mtanzania mmoja bwana, anaishi maeneo ya Lagos kule, mtaa fulani fulani huko, kule machakani machakani kule walipokuwa mateja mateja kule. Ana mtoto wake mdogo, alikuwa na mkewe Mtanzania, lakini wameshindwana maisha, kwa anataka amrudishe Bongo. Nilivyoongea vile yule mwamba sasa dereva wa balozi, si wako wote ndio wanaingia sasa, wako pale, anasikia dereva yule wa balozi akawa sasa anamsikiliza vizuri yule msaidizi.
Mm.
Okay. Na yeye sasa ndio akawa anamchukulia maelezo vizuri. Kwa hiyo huyu jamaa na yeye ni Mtanzania, anakaa wapi huyu jamaa, ili aweze kujua mimi ninapokaa, afu akamwambie yule bibie kule waje kunifuata mimi kule ili waweze kumchukua mtoto. Sijui umenielewa? Akawa anamuuliza kwa umakini sana zaidi hata ya balozi anayehadisiwa ile hadithi.
Mm.
Wakati ile story anahadisiwa tu balozi, lakini yeye akawa ndo kaishupalia kama ni yake vile inamhusu yeye. Kumbe yeye nia na mazumuni alikuwa anataka ajue mimi ninapokaa ni wapi, ili wajue jinsi gani watampata mtoto waweze kumrudisha Bongo ili yeye aendelee kuenjoy na mchumba. Sijui unanielewa vizuri? Basi balozi akasema huyo Mtanzania anakaa maeneo gani? Akamtajia kule Lagos chini chini kule kwenye mabriji kule na nini, ndio anapokaa huyo Mtanzania. Okay basi.
Na ulimwambia aje lini? Mimi nimemwambia bwana aje na vitambulisho vya mtoto, vyeti vyake, kila kitu, dokumenti za mtoto. Akishakuja nazo hapa, sisi tutaanza process za kumtengenezea pasipoti na nini kila kitu, afu tutamsafirisha. Poa. Kwa nadhani kama kati ya wiki hii au nini, siku yote anaweza akatokea. Kwa sababu hivyo vitu si ni vipo tu, kitendo cha kuchukua na kuleta, ina maana vipo. Sawa. Yule kichaa sasa wakatoka usiku, wakawa wanakuja sasa ile mitaa kunitafuta mimi ili wajue mimi niko wapi na nini, ili waweze kumchukua mtoto. Yeye yupo na demu wake ambaye ndio mke wangu mimi, wapo kwenye gari wanatafuta mimi. Sasa wanawauliza wale machafuchafu, maana pale ile sehemu yetu tuliyojitengea ni kapoli fulani, lakini mateja mateja wote kibao na nini, si unajua zile. Kwa hiyo akawa anauliza mmoja baada ya mwingine, yani bwana kuna teja mmoja yuko hivi hivi, ana mwanae yuko hivi, yule mwanae ni Nigeria wa hapa hapa, sema yule anaonekana ni Mtanzania, taifa geni. Wengine wakawa wananijua, wengine wakawa wanijui, wengine wakawa wanijui. Si unajua ni rundo la mateja. Mateja pale tuko wengi, waraibu tuko wengi. Kutokana pale waraibu tuko wengi, wengine bwana si hatumjui huyo, si hatumjui. Mwisho wa siku mmoja akawa ananijua kwamba bana pale yupo mteja mmoja anaishi ndio ana kitoto. Sijui umenielewa vizuri. Yupo bwana, twende nikakuonyeshe, kuna mteja mmoja yupo ana katoto kadogo ka kike. Kweli. Kweli wakaja mpaka pale, kuja mpaka pale, mimi nikamuona yule bibie, kumuona yule bibie, nikarudi tena ndani kwenye kibanda changu kile. Niliporudi ndani kwenye kile kibanda changu nikaona hapa hawa watakuwa wamekuja kumfuata mtoto. Na hapa huyu sasa saizi usiku nikisema nitoke hapa itakuwa mbilinge mbilinge. Oya mwanangu Uche, sikiliza. Nenda karuke nao wale machoko wale. Yaani si unajua zile pale. Nikamwambia nenda karuke nao wale, afu mimi huku ili niweze kuescape hapa, nitoke na huyu mtoto. Sijui umenisoma vizuri. Wale wasipate mazingira ya kuweza kumchukua mtoto. Kweli Uche katoka pale, mwanangu kaenda kawatulia namba mimi mikwala mingi sijui na nini, si unajua zile. Tena tutachukua hata na nyumba yenyewe sijui nini, si unajua. Afu kipande kile ukiangalia zipo mbovu. Yaani ziko mbovu ni kipande ambacho wapo mateja waraibu wengi kiasi kwamba bad face ziko pale, utaogopa. Ni wewe mwenyewe ukiziona tu utaogopa. Ikabidi wale waondoke. Wajipange upya yani. Sijui umenisoma vizuri? Yeah. Wakaenda wakapanga mashambulizi yao mengine huku mimi kesho yake asubuhi nikachukua chukua vidokumenti vyeti vyake vya kuzaliwa yule bibie pale mtoto, nikavipeleka ubalozini kule, na mtoto mwenyewe bwana niwe hapa nimekuja naye, na akapigwa picha pale ubalozini na nini, wakawa nimeacha sasa wanashughulikia kumtengenezea mtoto pasipoti ili wamrudishe mtaani Bongo. Nikarudi naye. Kurudi naye pale sasa ikaja timu sasa. Yule mwamba kaenda kakodi watu wake mwenyewe anawajua yeye, ila sio mbovu kama ndivyokuwa mimi na mwanangu Uche. Jinsi tunavyojijua mimi na askari wangu Uche, tukisema hapa tunadinda, yani tunasimama. Yani walikuwa watu wezi, sema kwa sababu walikuwa wakufuru na walijipanga, tulijikuta tunazidiwa pale. Kweli mwanangu tulishangaa ugeni, afu zilikuja pale gari kama tatu. Gari fulani Eli Grand, Eli Grand ipo kama Alphard kibongo bongo. Iko kama Alphard. Ile Eli Grand, kuna gari fulani iko kama Alphard. Zilikuja zile Eli Grand mbili, umeona bwana, na nyingine ya kawaida. Kuja pale mwanangu zilishuka chafu. Japokuwa kule ndo kama chafu. Sijui umenisoma vizuri. Zilishuka chafu mwanangu, kikapushiwa kile kibanda kikakanyagwa. Kukanyagwa kile kibanda kile, mimi nashangaa kibanda chetu ile kimekindwa, kimekuwa huku tumekaa zetu kwa pembeni, tunasaga vitu vyetu, tunajua zile na mwanangu Uche. Na jioni jioni majira kiza kinaingia saa 12 inaingia saa 1 kiza kinaingia. Kibanda kimekanyagwa. Kule naona gari afu watu wenyewe siwaelewi elewi. Kaona vipi hapa? Nikamsogeza mwana waga ndiko nikikaa Yusa anakuja kunikalia mabegani umwe, yani ni mtu fulani kwa anadeka deka sana kwa babake. Kaka hapa. Nikamchukua yule mwanangu Yusa kwanza, nikawa nimemkumbatia hapa, naangalia yule nani anayevunja pale mtaa wangu, si unajua nyumba yangu. Afu mbona anajiamini kama vile, ikawa sasa pale mimi sumu ishaanza kunipanda, ni kama nyoka vile sumu inapanda. Kashanitibua afu sasa sumu inaanza kupanda, sasa nishaanza mwenyewe kupaniki.
Bwana, kumbe wako wengi, sio yule mmoja aliyokuja kuvunja pale kile kibanda. Kaona kumbe wako wengi na gari zingine zimepaki kwa juu. Akaja mmoja pale akauliza, wewe yuko wapi mwenyewe? Katika kuangalia huku na huku, si wale pale wanatuonyesha vidole sasa, huku tulipokaa mimi na Uche kama hivi na huku mimi nacheza na Yusra na nini, huku kigae chetu kiko hapa tunakula vitu vyetu na nini. Si ndio kaja yule mmoja, mwanangu kaja, mwanangu kasogea. Yule mmoja kwanza akatoa mwanangu kubwa, sijui umenisoma vizuri, kutoa kubwa nikaona aja, mimi si nimekaa hivi, mimi nilijua labda masiala, afu nilichukulia hili ni toi, sijui unaelewa vizuri, nilichukulia hili ni toi. Akapiga mguuni, akapiga hapa,
Mm.
alivyopiga watu pale wakasambaratika. Tunajua ile baada ya ile risasi kulia juu, watu kusambaratika tena. Mimi tena pale ikabidi Yusa nimwachie, nibaki na ile mguu kwangu, mguu na ile mguu wangu. Mwanangu Uche kashikwa na bumbuazi pale, hajui afanye nini. Yaani kama kashikwa na gugumizi fulani, yani katepeta, yani kaloa yani. Afu nakaambiwa kanyoshiwa tena kidogo kwa juu, kaambiwa yani na wewe mwenyewe tulia hapo hapo kama ulivyo, bila hivyo yeye atakuja tumwage ubongo wenu sasa hivi hapa. Yusra alinyang'anywa, yani angemvunja hata mkono binti yangu, lakini Mungu kawajalia. Jinsi alivyovutwa yule Yusra, yani si wangu sitakuja kusahau. Yani ilichukuliwa kama vile kimdoli kimwachie mtoto. Si unajua zile. Yusra akachukuliwa pa. Alafu mimi huku nimeshikilia mguu wangu, damu zinatoka, nikaona ona tayari huyu mwamba kashavunja tena mguu yani, nikaona hapo tena ndio mwendo wa kutembelea wheelchair. Yani nikawa nafikiria vitu vingi tena, hamu ya mtoto tena pale ikawa basi mchukueni yani.
Mm.
Nikawa nishatumbukia nyongo, nikaona mtoto ana mtoto wangu mwenyewe lakini anataka aniulishe, mchukueni yani. Lakini tena mimi nikawa na maumivu pale ya mguu, na mwanangu Uche kashikwa na bumbuazi, ajui afanye nini. Na akarudi distance kidogo, akaambiwa bwana, yani na wewe pia, yani mtu yote atakayejifanya ile sijui foko foko, nyewe mkijifanya mnakaa mnavuta vuta huku madawa mnajiona nyewe chafu sijui na nini. Sasa sisi ndio chafu za hizo, yote atakayeingilia show hapa ni ile tunampoteza. Wakatamba tamba pale, kumbe wako wengi, wengine wakawa ndo wanashuka. Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Kumbe yule mwamba yule deva yule pale balozi ndio kaiandaa ile genge.
Mm.
Kaliandaa ile genge ili waje kuweze kumchukua mtoto kiurahisi kwa njia hiyo na nini, na mimi waniumize, walikuwa sijui wanataka wanitupe sijui vipi, lakini wao wenyewe walikuja baada ya yule bibie kumwambia kwamba yeye mwenyewe pia huyo sio mtu mzuri. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye ni wa kuwa naye makini sana, yani ni mtu mbadi yani. Kwa hiyo siku hata mwenyewe mkienda yani muwe makini. Jinsi alivyoelezea vile na wao walivyokuja tofauti. Sisi pale mwanangu bado yani kwa wenyewe hatuna yani ni mateja tika tika, si unajua zile ni tika tika kiasi kwamba sometimes kula yetu wenyewe tabu. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Kula yetu wenyewe tabu, afu yule kaenda katupa sifa hizo na nini. Kwa hiyo tulikuwa lakini tumekaa pale, wale ule ugeni ulivyokuja wao wakawa wanajua hizi namba ni chafu hizi. Kwa hiyo yani inabidi tuje kwa kinaweza hata yakawepo hata mabishano ya bunduki kwa bunduki. Kwa hiyo tunaenda kumteka mtu mtoto wetu, lakini tujiandae tunaenda kumteka mtoto kwa magangster. Kumbe sio hivyo walivyofikiria wao. Nikabaki pale da naugulia mguu wangu, mwanangu Uche akawa hana jinsi, ikabidi anibebe anianze process za kwenda hospitali.
Mm.
Mtoto pale anachukuliwa, Yusra anaondoka na wale vichaa, anatiwa kwenye ile grand ile Noa kama Noa tap, anaondoka. Mimi naugulia maumivu yangu tena, mguu sitembei pale, naugulia maumivu yangu. Uche ikabidi tutoke pale, Uche anipeleke hospitali. Da, jinsi alivyokuwa alivyo Uche mchafu na jinsi hivyo yani. Basi tu aliambiwa mgonjwa wewe mweke hapo baba akasubiri.
Mara majunki wanakuwa wananuka harufu.
Wananuka tu watu tulikuwa noma.
Alafu harufu mnakuwa msikiaje au vipi yani? Maana kuna junki moja yuko hapa Bobo. Ah, alishakufa tayari yule.
Oya, noma mteja ukimsogea na kweli yani ndio tulikuwa hivyo.
Aisee.
Oya, ukitusogelea mzee baba ng'onda si ng'onda.
Eh?
Ng'onda si ng'onda, yani noma, harufu nzito yani kiasi kwamba Uche kamleta mgonjwa pale, lakini yani yule mgonjwa wenyewe kwanza kabadilisha hali ya hewa ya mule odini, alafu na wewe mwenyewe baba ulomleta mgonjwa wenyewe pia yenyewe uko tika tika, yani basi bora hewa kidogo ipungue.
Eh. Utozi wote ule wote hamna cha utozi ya anuka kama ng'onda.